Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni nyote Munira Coastal Food and Inspiration. Inshallah leo tuko day one of Ramadhan na hapa kwangu utapata inspiration ya kupika vyakula vyako vya kesho inshallah, na pia kuna short recipes ama short video za kuonesha jinsi utakavyoandaa vyakula vyako inshallah. So kwa leo tulianza ku prepare viazi, so tulishambua viazi tukavikatakata into small pieces, kisha tukavitia kwenye sufuria tukavitilia na maji pamoja na chumvi, alafu tukavibandika motoni. Kisha kwa upande huu hapa ilikuwa nishatia unga na sukari, na hiyo ilikuwa ni hamira, so nitapimia na siagi ndani. Hapo niko napima, nataka siagi yangu yani iwe sawa sawa, na leo mahamri yangu nafanya mahamri ya nazi, kwa hivyo nitatia pint moja ama pakiti moja la tui ama coconut cream, yani tui nzito nzito, kisha nitaongezea na maji kiasi cha kulingana na unga wangu mashallah, alafu kisha nitatilia na chumvi. So mashini zimeletwa ili zitusaidie kazi, so nitaweka unga wangu kwenye mashini ili uweze kupondwa uwe mlaini, na upande huu mwingine niendelee na kazi zangu zingine. Na hapa nilikuwa natayarisha bajia za kunde. Katika bajia zangu za kunde nimetia mbajia, nikatia na majani ya dania pamoja na kitunguu, chumvi na mahawaji hawaji, nikaongeza na kitunguu saumu mashallah. Nikachanganya vizuri mchanganyiko wangu, nikauweka kwenye chopa. So hapa nilikuwa na assemble chopa yangu, na chopa hii ni nzuri, inasaga vizuri, yani haisagi bajia zako ama kunde zako zikawa kama vile juice, yani inasaga inakatwa katwa, si ni chopa. Kwa hivyo chopa inakata kata, yani kwa vipande vidogo vidogo mashallah. Na kwa upande huu mwingine huku chopa linafanya kazi, upande huu mwingine ilikuwa unga wangu wa mahamri upo tayari, so nitaukata into desired sizes. Hapa niko napima, mimi huwa napenda vitu vyangu vyote yani viwe accurate, yani viwe sawa kwa sawa. Hapa niko napima unga wangu, nimefanya unga nusu na unga wangu nusu nafaa nipatie madonge matano, so nitatengeneza madonge matano. Kwa leo nitatumia madonge mawili matatu, alafu kesho ama siku nyingine nitatumia yale yaliyosalia, yani nitaweka kwenye friji. Na kwa upande huu mwingine nikaanza kutayarisha mbaazi, zilikuwa nishazichemsha, so nikazitilia kila kitu mbaazi zangu nikazibandika motoni. Na kwa upande huu unaona mashini mashallah inafanya kazi. Hapa kunde zangu zipo tayari, nilizisaga into batches, nilipata almost 3 batches, unaona vile zilivyo nyingi. Na hapa nilikuwa napima kuangalia kama zitachomeka vizuri mashallah. Na kwa leo nilitamani ndizi, siku nyingi sijazila ndizi za kiume, so nikakata. Sio kwangu mimi, sio watu wengi wanaozipenda, ni mimi na mwanangu mmoja tu ndo tunapenda sana hizi ndizi za kiume. So leo nilitayarisha ndizi moja tu peke yake, na unaona vile ndizi moja lakini huwa ni kubwa, unaona vile inabariki, yani tunapata vipande vingi. Nikatilia sukari pamoja na iliki kwa ajili ya harufu, alafu kisha nikatia na tui ama nazi ama coconut cream, nikaongezea na maji, yani kutengeneza tui jepesi, nikatupia na zabibu ama sultanis, nikazifinika vizuri, nikabandika motoni. Na kwa upande huu mwingine mbaazi zangu zimeshachemka kidogo, nikazitengenezea tui jepesi, nikaziwacha ziweze kushikana vizuri mashallah. Na kwa hapa unaona viazi vile tulivyovichemsha awali vilikuwa vishaiva. Leo sikupata viazi vizuri sana vile, lakini alhamdulillah viazi vilitokea vizuri na vitamu. Na hapa nikavichanganyia na paprika, masala, ndimu, chumvi, nikavivuruga kwa pamoja. Nilikuwa nafanya viazi vya madonge leo, sikutaka viazi vya pilipili ya katikati, nilitaka nivivuruge kama hivi alafu nitoe madonge, yani kama mfano wa kachori vile, lakini with no vegetables mashallah. Na hapa nilikuwa na viringa, naona nafanya mviringo viringo, yani viringo vidogo vidogo ambavyo havitanisumbua wakati wa kuchoma mashallah. Nilivyomalizana na viazi moja kwa moja nikaanza kwa madonge ya mahamri kama nilivyowaambia pale awali. Leo nilifanya madonge matatu, so unaona yamefura vizuri mashallah. So nitayasukuma kidonge kimoja hapa kitanipatia mahamri manne. So nasukuma mviringo ama nasukuma kwa circle, alafu nitakata mara nne. So na mimi huwa napenda kutumia pizza cutter kwa sababu inarahisisha mambo. Naona napitisha tu huku na huku nakata, kisha nitapanga mahamri yangu vizuri kwenye kitchen towel kama hivyo hiyo yangu hapo. Na kwa upande huu mwingine nikaanza kuchoma sambusa. Leo nilikuwa niko na ready made sambusa pamoja na spring roll, nilikuwa nimezi freeze. Na kwa hapa ilikuwa nyama yangu leo nilifanya nyama kavu, so ilikuwa inatoka kwa pressure cooker na hapo imeanza kukauka mashallah.
Sambusa zangu huwa napenda zisiive dark sana, unaona vile zimeiva vizuri, yani zimeiva very lightly na hazina vipele, unaona ziko very nice, very clean, hazina vipele wala hazina harara, mashallah. Kisha tukaanza kuchoma na mahamri. Naona mahamri mashallah yalivyo vizuri, yani ukitia hamri linakuwa linaolea hapo hapo juu ya mafuta, yani hamri haliingii chini kwenye karai, linaolea tu hapo kwa hapo. Basi ukiona hamri liko hivyo, jue hamri lako limekandika vizuri. So mashini leo imetusaidia sana mashallah. So tutapendua mahamri yetu, naona vile yalivyofura vizuri, very nice. Na ukiona hamri linaolea kama hivi, wewe jua tu utapata mahamri mazuri matamu mashallah. Ngoja niwapendulie hapa muweze kuyaona haya mahamri haya vile yalivyo mazuri mashallah. Naona vile yalivyo very very nice, yani mahamri yanavutia. Kisha baada ya kufanya mahamri, nilifanya vile viazi vyangu vya madonge, so nilivitia kwenye unga wa dengu kama hivyo, yani navikoti na unga wa dengu huku nikivichoma, na kwa hapa ninatumia medium heat ili viazi visiungue ama visipate rangi kwa haraka sana, yani viazi viweze kukauka vizuri. Naona vile vilivyokauka vizuri mashallah. Basi natoa na chenga, ninabakisha mafuta yawe masafi ili niweze kuchoma bajia. Na bajia si niliwaambia pale kuwa nilitenga zingine kando, yani nimezifreeze, nitakuwa nazipika kidogo kidogo during this month of Ramadhan mashallah. Na hapa niko nazitia bajia zangu, na vile bajia zilivyo nzuri, zilikuwa zinanukia vizuri mashallah. I hope mumeipata recipe pale mwanzo jinsi ya kutengeneza bajia zako, yani very simple, very easy. Alafu unakuja tu nazichota kwenye mkono namna hiyo kwa upande wa vidole, alafu unazichoma. Na kwa kuchoma bajia zako pia hazitaki moto mkali sana, kwa sababu ukichoma bajia na moto mkali, bajia zako zitageuka rangi ziwe brown kwa haraka, kisha ndani zitakuwa mbichi. Naona hapa zimeshaanza kupiga golden brown. Basi bajia zangu zikiiva nitazitoa, na bajia ndio ilikuwa ni mili ya mwisho mimi kukaranga, ama ilikuwa ni chakula cha mwisho mimi kukipika. So baada ya kufanya bajia nilitengeneza tu chai na sikuonesha wakati nafanya chai. Basi kwa hapa nilikuwa naandaa meza mashallah. Meza yangu simple, tuliweka hizo table mats zilikuwa zimeandikwa Ramadhan Karim mashallah, very very nice. Nikaweka sahani zangu mbili, hiyo ya chini nikaitumia kama charger plate na hii ya juu ndo tukaitumia kama sahani ya kulia. Na hapa nilikuwa niko na mwanangu yuanisaidia, ananipatia sahani, mimi nazipanga juu ya meza namna hiyo mashallah. Ona vyakula vinavyovutia, vyakula vizuri inshallah. Na wewe menu yangu hii ni ya leo, uweze kuifanya yako ya kesho inshallah. Na hapa unaona nishawapatia recipe. Sasa wewe ni kuiga tu na kutengeneza inshallah, na wewe uweze kufurahikia pamoja na familia yako mashallah. Na kwa leo vyakula vyote nilivyovifanya leo, tulikuwa na bajia za kunde mashallah, pamoja na viazi vyetu vya madonge, pamoja na spring rolls na sambusa, na tulizizulia kwa ukwaju pamoja na chatini, tukafanya na vitumbua na mahamri mashallah. Unaona vile ilivyo mazuri. Basi mahamri yetu tukayalia kwa mbaazi pamoja na nyama kavu mashallah. Na kwa dessert leo tulifanya ndizi za kiume, na pia leo tulikuwa na mkate wa mayai mashallah, tukafanya na chai pamoja na juice. Karibuni.